Ni hekalu la kwanza duniani, nyumba ya Mungu kutengenezwa chini ya jua, kabla ya nyumba zote hata Maka haijajulikana, ilikuwa jangwa. Inaitwa Epet Yesuti. Ibrahimu hajazaliwa chini ya jua hili. Ibrahimu ameingia Kemeti mwaka 1639, ametoka kwao Uru ya Ukaldayo na mkewe Sarai. Umeelewa? Lili history hiyo. Amemkuta mfalme mweusi amekaa kwenye kiti pale, akampenda mke wa Ibrahimu Sarai. Na Ibrahimu mwenyewe ni mweusi kama miwani yako ulovaa. Huyo Ibrahimu mwana wa Azari. Ha? Mtoto kitukuu cha nani? Kitukuu cha Enoki. Baba yao ni Mwethiopia kutoka huku Mathusela pamoja na Manase. Ndio akaja kumzaa mtoto anaitwa Idrisa.
Ila nitarudi kwenye jibu langu, swali langu, sorry.
Eh.
Kwa nini wewe una dini
Dini zote hizi ngeni, kwa sababu Uislamu toka mwaka mia ulipoanza mwaka 600 hadi leo na miaka 1400 na 400.
moja na mia?
Ukristo umeanzishwa miaka 14 baada ya kuondoka Yesu ndio Ukristo ukaanza.
Miaka?
14 baada ya Yesu kufa ndio Ukristo ukawepo. Ukristo wenyewe kuthibitishwa kabisa Ukristo kufanya kazi ni mwaka 325 AD chini ya mkutano uliofanyika kule Nicaea, leo hiyo inaita Uturuki. Konstantini wa kwanza akiwa ndio mkuu wa mkutano, akiwa yeye anaabudu Mungu jua anaitwa Apollo, lakini amewasimamia Wakristo na kuunganisha dini. Akachukua paganism na Christianity akamix pamoja, ikatengeneza religion ya Roman Empire. Kutoka Roman Empire ikaja kuitwa Holy Roman Empire kwa sababu iko under feet of the God. Umeelewa eh?
Hmm?
Eh, kwa hiyo ikaitwa Holy Roman Empire. Kwa hiyo hapo ndio akaanza kuutengeneza Ukristo, maana Romani walikuwa waelewani na Wakristo wale walioacha Yesu, wanafunzi wa Bwana Yesu Josefusi. Maana Yesu, neno Yesu limekuja juzi kwa sababu wazungu walikuwa hawana neno J, haipo herufi J katika lugha ya Kihebru hakuna, imekuja kuingizwa na Wafaransa mwaka 1829 ndio akapa Yesu si au Yesofusi au Yehoshua, umeelewa eh?
Je, ya ilikuwa inaitwa Jesus. Yo, okay.
Wanaanzia na Y. Ndio maana Yusufu leo anaweza kumuita John kwa sababu wamekuja nini? Wameweka J. Kwa hiyo mimi sitaki dini. Mimi nimesoma dini hizi zote na hadi leo naendelea kusoma. Nimesoma dini ya Confucianism ya Wachina. Nimeona ni man made religion. Umeelewa? Nikaitupa chini. Nikaenda nikaangalia Shinto. Shinto anamwabudu mfalme wa Japani. Nikaona ni man made religion. Umeelewa? Nikaja nikaangalia dini fulani wanaita Ahura Mazda, dini ya Wapersia ni Waajemi. Umeelewa eh? Ukiona gari yoyote inaitwa Mazda duniani ni jina la mungu wa Kipersia wa Kiajemi ambao leo wanaitwa Wairani. Ukisema Mazda, Mazda ni mungu wa watu. Umeelewa kaka? Daksani ni mungu wa watu. Kwa hiyo hizi dini zote ni ngeni zililetwa. Afrika tulikuwa na dini zetu na mila zetu na tamaduni zetu. Walipokuja mainveda wakatulazimisha tuingie kwenye dini zao ili watutawale vizuri, tuwe watumwa wanyenyekevu kupitia dini. Imani ya upanga unamaliza watu, huwezi kutawala, utatawala majani. Kwa hiyo wakaamua kuleta dini. E bwana, wewe unaitwa jina lako la ajabu ajabu, sijui Nsukule Kapwapwa la Kiafrika hilo. Mzungu anakwambia ukiingia kwenye dini ya Ukristo ili uwe mtu safi inatakiwa uwe na majina mazuri mazuri.
No, Joseph.
Joseph. Joseph maana yake John. John ukienda katika translate ya English, Oxford English, unakuta John meaning ni toilet, choo. Jina John maana yake choo.
Kwa hiyo
Umesikia brother? Nenda kasome jina John maana yake choo. Peter maana yake panya, ni jina la Kigiriki. Umeelewa? Kwa hiyo hizi dini man made religion mimi hizi sizitaki. Mimi naabudu Mungu wa kweli.
mbona hujaenda Uislamu sasa?
Uislamu nimeusoma, Uislamu nimeuona. Hii kuna Arab supremacy.
Arab supremacy, yes.
Yes. Ndani ya Islamu kuna Arab supremacy.
Hmm?
Na ukisoma Bible unakuta white supremacy.
White supremacy.
God of Christianity is a white man. Blonde hair, brown eyes. Kwa hiyo hapa wewe automatically unakuwa mtumwa mnyenyekevu kwa mzungu.
Na ukija Uislamu unakuwa mtumwa mnyenyekevu kwa
Mtumwa mnyenyekevu kwa Waarabu, ukuu wa Waarabu. Umeelewa eh? Yaani wewe unapoomba hata ukisali umeinama hivi unapiga magoti, unamuona Mungu kama kavaa kilemba yuko jangwani. Maana kuna kitu kinaitwa unavuta hisia.
imagination.
Imagination. Hisia unavuta ninachoabudu ni kipi?
Basi wewe unamuona Mungu wako ni Mwarabu kama Muhammad bin Suleimani, amevaa kanzu leupe, amefunga.